Kuna mwanafunzi wangu akasema, "OMMY, nimeambiwa na upungufu wa sukari na low blood sugar na sukari ya chini, kwa hiyo nimeambiwa ninywe soda." Sikia, hiyo hypoglycemic sio tatizo la kutokula sukari, ni tatizo la metabolism. Sawa, nasema hiyo metabolic fit. So kula mara nyingi haitokusaidia, kunywa juisi za matunda hazitokusaidia, kushindia snack zenye sukari haitokusaidia. Unatakiwa urekebishe injini yako ya ndani. Okay? Low blood sugar, high blood sugar zote hizi ni tatizo la insulin resistance. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vifuatavyo. Elewa kuwa una upungufu wa potassium. Sawa. Kama potassium iko chini ni ngumu sana kucontrol kiutawala kiwango cha sukari ambacho kiko mwilini mwako. So kula vyakula kama parachichi, kula mboga mboga halisi na kula hizi mboga za majani, okay? Yeah, ni muhimu kwenye chakula chako kama unapambana na hii hali. Kitu kingine, elewa kuwa una adrenal yako imechoka. Adrenal gland ambayo inazalisha cortisol hormone na aldosterone hormone. Sawa, hizi zipo juu ya kifigo yako pale. Sawa. So hii elewa hizi homoni zinasaidia kutawala kiwango cha sukari ambapo pale ukiwa hujala, ukiwa na njaa. Okay? So kama adrenal yako iko dhaifu basi unapata haya matatizo. So kumbuka kulala, ili kuondoa stress, tembea peku na jifunze kuepuka vinyongo, chuki zisizokuwa na ajabu. Mtu kama huwezi kuongea naye labda kesha, just mpotezee sometime. You don't need to fight kwenye kila kitu. Namba tatu, elewa unaweza kuwa na fatty liver au cirrhosis, tunasema ini lako limeanza kufeli. Sawa, ini ndio linatunza sukari kwenye njia ya glycogen. Sawa, na kama liver yako, I mean ini lako limeharibika aidha kwa pombe au kwa ulaji mwingi wa sukari na matunda ni kila kitu, unakosa sehemu ya kuhifadhi sukari yako. So hii hali inaweza kukutokea pia. So kufix hili tatizo unatakiwa uache kula wanga, okay, uanze kula vyakula vyenye mafuta, ule parachichi na uwe unafunga mara kwa mara. Unatakiwa kufunga kwa akili, sio tu kufunga mara kwa mara. Na issue nyingine ni tatizo la kula sukari mara kwa mara, okay? Hii inafanya mwili wako huo unatumia sukari kama chanzo cha nishati, na wakati ambapo sukari ikiwa imeshuka, basi unajisikia vibaya kama unataka kufa. So fix hili tatizo kwa kufunga na kuacha kutumia bidhaa za sukari kabisa kabisa. Nazungumzia sukari zote za sukari. Hivyo leo unatakiwa kuacha kuibembeleza sukari yako ya damu, okay? Na unatakiwa utafute chanzo cha tatizo na sio kutibu kwa juu juu, kutibu tu dalili, okay? Kujiunga na programu zangu nitumie neno coach DM.